Yo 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 yo, yanasemwa mengi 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 sana mazito kuhusiana na msemaji wa klabu mwenye ushawishi mkubwa nchini Tanzania. Na maneno hayo yamekuja hasa baada ya msemaji huyo kufunga ndoa na mke wake wa pili. Mara mke wa kwanza kaondoka nyumbani, mara anadai talaka yake. Wambea wanahoji, je, taarifa hizo ni za kweli Soudy Brown? Embu fanya kazi yako. Basi nikaanza kujipigilisha simu kwa mzee baba Haji Manara, hashiki simu huku na huku. Wiki iliyopita nikampata mshua wake, na yeye alikuwa kama anaingia anatoka, anaingia anatoka. Mke wake wa kwanza namba yake ndo haipatikani kabisa. Nikasema mara snitch mzuri mzuri akanipenyezea namba ya waifu wa pili wa Manara. Nipige nsipige? Piga! Piga nsipige? Piga! Nipige nsipige? Piga! Piga nsipige? Piga! Eti piga! Wambea mnanitoa chambo.
Ruby Roshan.
Yes, habari Shemela.
Nzuri, habari.
Safi, uko freshi?
Ya.
Bana, nasikia huko bwana kuna mgogoro kwenye ndoa yako.
Kivipi?
Si ndoa yako na Manara huko, nasikia wewe na mke mkubwa na Hida azi hivi.
Jamani, nani anaongea?
Mimi naitwa Soudy Brown.
Ha?
Naitwa Soudy Brown, ni mwandishi wa habari.
Sijaelewa.
Nasema nasikia kuna mgogoro kwenye ndoa yenu wewe na mke mwenzio. Ni kweli? Hello? Hello?
Nataka kukwambia kitu kimoja, wewe hujawahi kukutana na muhuni katika maisha yako. Katika hii ni mara ya tatu nanifanyia kwa wake zangu. Sudi, nitakufanyia kwa yani hujawahi kuniona kama unanijua vizuri, hujawahi kunijua vizuri. Labda unanionaona tu mitandaoni. Hii ni mara ya tatu nafanya kwa wake zangu. Nitakuteka mchana kwa upe.
Ha, tumefikia huko kaka. Ndugu yangu, au we Kobe?
Hello.
Hello Shemela. Mwambie bwana Haji asiwe hivyo, asiwe na hasira namna hiyo. Haya mambo si tunazungumza tu.
Hello.
Yeah.
Hello, nakusikia.
Nasema Shemela, mwambie Haji asifikie huko. Mambo ya kutekana tena. Mimi nimepiga kwa heri tu kwamba bwana tumesikia hichi, kutaka nipate clarification kutoka kwenu.
Wewe umesikia nini? Umesikia nini yani?
Mimi nilichosikia ni kwamba kuna mgogoro, mke wa kwanza ameondoka kwa sababu ya mke wa pili. Ndio maana nikasema mambo mazito, na unajua Manara ni public figure.
Bana wewe sikiza nikwambie Sudi. Ngoja nikwambie Sudi.
Kakangu, wewe ni public figure.
Nisikilize nikwambie Sudi, nisikilize nikwambie.
Jambo lako wewe ni jambo la kitaifa.
Nisikilize nikwambie Sudi. Sudi, kunacho kitu unachonitafuta. Sudi, kuna kitu unakitafuta, unatafuta uadui mkubwa ambao hutauweza.
Mimi wala silengi huko kaka.
Sudi, na kwanza nikwambie kitu kimoja. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Hii simu baada ya hivi sasa, ever ever katika maisha yako, don't call her, don't call me. Wewe andika utakachoweza, sio utakachofanya. Please Sudi, nimechoka na wewe. Hii ni mara ya tano unanifanyia.
Nakuomba radhi kaka kama nakukosea.
Sudi, sitafuti uadui na wewe. Naifahamu familia yako Sudi, najua unapoishi Sudi. Sudi, nakwambia hivyo, sio endelea sasa. Kata hii simu, alafu piga tena, utajua mimi ni nani. Wewe piga tena, utajua mimi ni nani.
Basi my brother Haji Manara, hii ni mara ya mwisho. Naomba kujua ni kweli mke mkubwa Bi Nahida ameondoka nyumbani kwako? Du, simu imekatwa. Umbea kazi ngumu sana. Ha, sijui itakuwaje yani. Aya, tawanyika!